Thank you very much. To the family of the late William Cheptumo, Your Excellency the President, Your Excellency the Prime Cabinet Secretary, the Right Honorable Moses Wetangula, Speaker of the National Assembly, the Right Honorable Speaker Kingi, my Speaker, and all mourners. Today is a very sad day, but when I sit here, remembering that I've lost a colleague, someone who I got to know, and somebody who is very sober. Leo hii nilipewa nguvu na familia. Nilipoona the widow and the family standing firm, celebrating the life, ile maisha ambaye Mungu amewapatia waweze kukaa na the head of the family, ni kitu ambaye imenipa nguvu. Imenipa nguvu mingi kwa sababu kweli duniani siku zetu ni chache sana. Na wakati nimeketi hapa ndio nimeona hii masiku ni chache kabisa. Your Excellency, leo tuko hapa, kesho tumeenda. Kitu ile ambaye ni muhimu ni hawa watu ambaye wako hapa ili tuweze kuwafanyia kazi wakati ile Mungu atatuita wawe watu ambaye watatukumbuka. Tangu juzi nimesikiza vizuri na nikakuja kuelewa position ile ambaye the late Cheptumo alikuwa naye katika Baringo. Mimi najua Baringo County poverty is above the national average. It's almost 47%. Na najua ile shida ambaye iko hapa ni kila siku mgonjwa amegonjeka, Cheptumo anapigiwa simu. Kila siku mtoto hajaenda shule, Cheptumo anapigiwa simu. Na wajua kwamba hata senators hawapatiwi hii bursary, lakini anaingia kwa mfuko, anatoa, anawasaidia. Mimi hata ningeomba wenzetu National Assembly na Senate tuharakishe hii maneno ya IEBC, at least kuwe na by election hapa, ndio hiyo void isionekane. Ni kitu ambaye ni muhimu sana. Hii kazi ambayo Mungu ametupatia ni kazi yetu ya muda mfupi sana, na ndio tumesema kuendelea mbele, sisi lazima pia tukue fully emancipated from poverty. Juzi tulikuwa Kilifi. Kilifi, the poverty in Kilifi is above the national average. Kilifi is about 71%. Ukiangalia national government, yani the whole country is about 36%. Sasa unajua, Your Excellency, hauna watoto wa nje na wa ndani. Na ndio unaona sasa sisi tumesema we have to be focused, tuunganishe Kenya mzima, kwa sababu hata mimi nikiuza ile maziwa yangu lazima nipate barabara ya kufanya nini? Ya kupeleka ile maziwa kwa soko. Bila hiyo tunajipoteza. Na ndio tumesema, unajua kama sisi watu wa ODM tumesema kwamba political parties are formed to win elections, not to become NGOs ama to depend on donors. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba we've changed the life of our people, nothing else. Nimeona mheshimiwa amesimama hapa akilia tumalizie hii barabara ambaye mheshimiwa alianza. Juzi tulikuwa Kilifi, Your Excellency uliambiwa, "Oi, maliza barabara." Ukikuja Narok wakati Ledama ameenda, Mungu basi akisema Ledama kuja, utaambiwa the same thing. So we need to ask ourselves the time that we have in this world. Hata I really appreciate the church because the church has challenges. Na imetuambia God brings prosperity and God brings destruction. So kama this time is for destruction, tuulize Mungu. So me, I want to plead with all of us leaders that moving forward, we need to go as a country. We need to be able to unite to make sure ya kwamba all the development we get across the 47 counties is measurable. Hii shida ambaye ati sasa saizi ukitaka barabara, ati wakati sijui Madaraka Day inaletwa Narok ndio mabarabara inakuja kutengenezwa. Mwaka huu inapelekwa Homa Bay ndio unaona mabarabara za huko zinatengenezwa. Why? Let us just be honest enough and say we must leave this country for prosperity. Watoto wa Baringo, pengine kuna mtoto huko chini amejificha, pengine anaenda shule bila viatu. Huyo mtoto pengine atakuja kuwa president. Angalia Cheptumo mahali ametoka. Everybody is here today speaking about Cheptumo. Cheptumo this, Cheptumo that. I saw that gentleman as a very sober man. It's very sad because my last memory of him, he was a bit frail, but he was still determined. And whenever he spoke, Kingi, Mheshimiwa Kingi, Mr. Speaker, will always allow Cheptumo to speak because he would speak with patience and sobriety. It's not like some of us who are cantankerous. I know I'm a cantankerous. But the truth of the matter is that we are all different. Hata these fingers are not the same. So nikimalizia, we will miss him. But today, as we lay him to rest, let his spirit live among us. Let us wake up every day and say, we must change Kenya. Kenya must be a different country moving forward. We should not just wait for funerals so that we can talk about these things. We talk about these things across board so that all Kenyans, we can end poverty. Donald Trump amesema hakuna aid Kenya. DFID wamesema hakuna aid Kenya. Hao wengine Germans wamesema hakuna aid Kenya. It is now upon us, Your Excellency, for us to look within ourselves and realign our own existing resources to change the future of this nation. God bless you.
Thank you very much, the Cantankerous Olekina. So, Your Excellency, the President, I also want to join my colleagues in passing my word of condolence to the people of Baringo and the family of Honorable William Cheptumo. It's been a great pleasure serving alongside this gentleman. Your Excellency, Mheshimiwa Cheptumo alikuwa na qualities nyingi nzuri sana. But there is one that really stands tall when I think about him. This gentleman lying before us here was a very humble human being. I say he was humble because, Your Excellency, I have a little challenge of leading a house where 90% of the members are older than me, including Mheshimiwa Cheptumo. So many times, when there is a push, maybe from your side and the executive saying, we have sent a policy paper or a legislative proposal to you, tafadhalini fanyieni shughuli, wananchi wanaingojea ili inufaishe maisha yao. Sio kila mtu huchukulia kwa uzuri, na mara nyingi as leader when you pass to people and say tafadhali tuharakishe, this needs to be done better, many leaders, they push back, but not Senator Cheptumo. Despite the fact that he could pass for my father because of his age, experience politically, he deferred. And many times when I made a request to him, he'd say, of course you're my leader. What you have said, I respect and will stand by it. That is something that I hold. Sio kila mtu anakubali hivyo. Mara nyingi saa ile simu inakuja na inasemekana wapi sheria ile imechelewa kama conflict of interest. Kuna wazee na wengine wako hapa mbele, ukijaribu kuwasukuma wanakuambia wewe kijana, peleka sisi polepole ama tutakulaani. Na wengine sijui kwa nini Kisanga anacheka sana, lakini anajua yeye ni amongst the culprit. Cheptumo will never do that. This was a very humble human being, and I celebrate him for that, having the experience, but was able to nurture young leaders like myself and guide us and show us the way. I'll recall the last thing that I want to say about him in terms of his legislative work. There's one particular time, this motion of his that is included in his farewell program, Your Excellency, he had brought a motion to the Senate. At one time, when things were very difficult here in the valley, Senator Cheptumo was our chair for security in the Senate, brought a motion requesting us as a house that we declare cattle rustling as a national disaster. And for some reason, tulikuwa tumedelay kidogo. There were other things, mambo ikakuwa mingi. So one time he walked up to me in the house and said, Leader, don't you believe in this thing? So I think I was not concentrating on what he said. So I just told him I'll expedite. A little after, he followed to my office, pamoja na leaders from Baringo, including Mheshimiwa Maklab. Na unajua hao waheshimiwa wa Baringo, saa ile wako na issue wanataka ikue given prominence. Wanatumanga Mheshimiwa Maklab akuwe wa kwanza kuingia kwa ofisi yako. Akikumulika vizuri na macho, unajua hapa iko shida la mambo ya Baringo, lazima itatuliwe. So that day Cheptumo came and it was Maklab who came in front of him. And he set the agenda and said, Leader, We know a motion cannot achieve much, but we want the country to know and remember that the people of Kerio Valley are suffering, that the people of Baringo wanapitia shida. Kwa hivyo ruhusu Mheshimiwa Cheptumo amalize hii motion yake. I am glad that as we sit here today, we moved that motion, we gave it prominence, and you as the executive that you lead, today as we bury Senator Cheptumo, the guns have gone silent in Kerio Valley. I'd wish to request that the interventions that your administration has put in place to ensure that there is peace in Kerio Valley, may they be long-lasting and may the guns never be heard again in this Kerio Valley, in honor of our departed colleague. We celebrate him for that remarkable achievement of speaking on behalf of the people that he represented and appreciate that deep down in his heart where he is, he knows that he did well for his people. Kwa hivyo watu wa Baringo, mimi nawaambia kiongozi wenu alizungumza mambo yenu kwa ujasiri mkubwa sana wakati alikuwa na sisi pale katika Senate, na ndiposa mambo yenu yamepatiwa kipaumbele. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi ningependa kutoa ombi kwa sababu unajua Reverend Chirchir ametuzungumzia na amesema jambo ambalo limenigusa sana. Sikuwa najua, sikuwa nimefikiria hivyo, lakini wakati alisema nilifikiria na nikakumbuka kweli. Yeye ametuambia kwamba wewe unaongoza taifa ambaye wale wameshiba sana sana wako na kelele zaidi kushinda wale wako na njaa na wanaumia. This Baringo is among the very difficult parts of this country. Nafikiri watu wote wakikuja wamejionea compared to the other regions that we come from. The hallmark of your leadership and your administration has been trying to equate Kenya and make every part of this country equal in terms of development and consideration. And that is why kuna kelele kwa taifa. Unajua mimi naona saa ingine watu wanauliza kama Ruto anaendesha Kenya vizuri, kwa nini kuna kelele? Kutakosaje kuwa na kelele na unasema tukue sawa? Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele? Hawawezi kunyamaza. Na ndio maana hii town imejaa maneno hii inasemekana it is those that are used to taking more than their share in this country that don't appreciate His Excellency the President try to make this country equal. I want to tell you, please make this country equal, make Baringo as prosperous as any other part of Kenya, make Kilifi, Tana River and every other part. That is your duty. We may not remember it now, there may be noise now, but surely, certainly, when time passes and when the history of the country is written, people will celebrate and appreciate kwamba kuna wakati mtu alikuja na akakumbuka mpaka mtoto wa Bartabwa na kona zile za taifa yetu ambaye ilikuwa imesahaulika. Kwa hayo mengi na machache, wacha niseme asante. Nimkaribishe sasa gavana wa jimbo hili, Gavana Cheboi, aweze kututambulisha magavana wale wamefika hapa na yeye azungumze kwa niaba yao. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.